Nirudi dhambini. Sauti mbili zanena moyoni, moja yani usiniache dhambi, nasikia sauti nyingine yanisihi nirudi dhambini. Nifanyeje, Yesu Mwokozi, vikwazo vingi vipo mbele yangu, kila ninapojaribu kusonga nashindwa, mimi ninaanguka. E Bwana, twakuomba Roho awe nasi kwa rehema na neema yake, asifiwe, amen. Nifanyeje, Yesu Mwokozi, vikwazo vingi vipo mbele yangu, kila ninapojaribu kusonga nashindwa, mimi ninaanguka. E Bwana, twakuomba Roho awe nasi kwa rehema na neema yake, asifiwe, amen. Kwa rehema na neema yake, asifiwe, amen. Kwa rehema na neema yake, asifiwe, amen. Kwa rehema na neema yake, asifiwe, amen.
Unasemaje kwa kwaya? Bwana asifiwe. Basi niombe wazazi wote ambao wamebarikiwa watoto waje huku mbele, mume na mke, yaani baba na mama, baba na mama, baba na mama. Ikiwezekana baba ndio abebe mtoto, ikiwezekana, lakini Amen. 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 Hata kama mmoja hayupo, lakini mlipanga leo mtoto awekwe wakfu, basi yule aliyepo aje naye. Mradi tu baba ajue hilo, maana malezi, kazi ya malezi ni ngumu sana. Malezi yanahitaji watu wawili, baba na mama. Ndio najua kuna wengine wanaitwa wale apweke, single parent. Asi kama hali yenyewe ndio hivyo, basi tunaruhusu tu, maana watoto wote wanahitaji waletwe kwa Bwana na kuwekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawaomba wachungaji wote walioko hapa pamoja na wazee ili tusaidiane kwa kazi hii, wachungaji na wazee wa kanisa, makanisa haya mawili. Kwa hiyo wazee wote Ambao wameshawekwa wakfu kwa kazi ya uzee wa kanisa. Muje huku mbele. Ninyi mtapanda juu ya kibweta huku. Wakati ninasoma mafungu machache hapa. Ukisoma Biblia katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6 anatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hilo ni agizo, hilo ni agizo, sio ombi. Hilo ni agizo. Mungu ametupatia wajibu. Na mtoto analelewa na wazazi, ndio watu wa kwanza wanaowajibishwa, wale waliowazaa. Kwa sababu huwezi ukawa umezaa alafu hujajiandaa kulea, wale waliowazaa. Lakini walezi wengine ni washiriki wote wa kanisa, viongozi wa kanisa, viongozi wa idara ya watoto, walimu huko shuleni na kadhalika. Wote hao ni walezi. Lakini namba moja, baba na mama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio, hao ndio wa kwanza wanawajibishwa na Mungu kwa watoto. Na siku moja atauliza, liko wapi lile kundi zuri nililokuachia? Inatakiwa ujibu, niko hapa Baba na watoto ulionipatia. Bwana asifiwe sana. Hata Yesu ametoa taarifa kwa baba yake alipomaliza ile kazi, akasema, Baba, wale ulionipa nimewalinda, wako salama, isipokuwa yule mmoja ambaye kwa hiari yake ameamua kuwa wa Ibilisi. Amejitahidi sana kumsaidia hata Yuda. Kwa hiyo najua katika familia watakuwepo watoto watukutu, lakini hilo inatakiwa wazazi wafanye kama Yesu, wajitahidi kila liwezekanavyo ili waokolewe. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sasa tunaona hapa kisa kimoja cha Yesu kukaa na watoto, mahali ambapo Yesu alifurahi mno. Alifurahi katikati ya watu walikuwepo Mafarisayo, waandishi wa sheria, wanatafuta kumtega, kumuuliza maswali ya mtego, wanamshitaki na kadhalika. Kwa hiyo Yesu hakuwa na amani sana. Lakini akiwa msituni akiongea na baba yake na kuangalia viumbe vya asili, kuangalia ndege wanaimba weo tu tu tu, weo tu tu tu, roho yake ilipata furaha na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini mahali pa pili ambapo Yesu alifurahia ni kuzungukwa na watoto innocent, hawana hatia. Watoto, zile kelele za watoto za furaha, alikuwa anajisikia kama amerudi mbinguni kwa baba yake. Ndio maana tunaona Yesu anafurahi akikaa katikati ya watoto, sauti nzuri, roho nzuri, akili iliyo safi, bado hawajaingia kwenye matatizo ya dunia hii. Anajisikia yuko amerudi kwa Baba. Na ndio maana wakati wanafunzi wake bila kuelewa hili, wao waliona watoto ni kero. Hata wazazi wengi leo wanaona watoto ni kero, ndio maana wanajaribu kuwatenga, kukaa mbali nao. Unajua walimu wanapata shida sana kulea. Walimu wanapata shida kwa sababu wazazi hawapo. Wazazi wanatamani wakae peke yao na kuwaacha watoto peke yao. Sasa hebu sikiliza Marko sura ile ya 10 mstari wa 32, samahani, Marko sura ile ya 10 mstari wa 13 hadi 16 anasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Unaona, wanafunzi waliona watoto ni nini? Ni kero. Ndio maana wanawakemea akina mama na watoto. Akina mama wanawaleta watoto wao kwa nani? Kwa Yesu. Wanafunzi wanafanya nini? Wanawakemea. Yesu akaona hii ni hatari zaidi. Unaona? Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, kawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni Ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bwana asifiwe sana. Kila mzazi anahitaji awe anamkumbatia mwanawe kila siku na kumwombea. Haleluya. Lakini sio hilo tu, hata mtoto akiwa tumboni, mama anaongea naye kila siku. Haleluya. Mwanangu, Baba wa mbinguni akubariki. Na baba aweke sikio tumboni mwa mama kwa kipindi fulani cha faragha, asikilize na kusema, mwanangu nakupenda. Mwambie Baba wa mbinguni anakupenda. Haleluya. Alafu na kumwomba Mungu amjaze Roho Mtakatifu tokea akiwa wapi? Tumboni. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anajaa watoto. Ndio maana tunaambiwa kisa cha Yohana Mbatizaji. Elizabeti alikuwa na mimba ya Yohana Mbatizaji, Mariamu alikuwa na mimba ya Yesu. Sasa Elizabeti aliposikia salamu ya Mariamu, anasema mtoto akaruka tumboni. Haleluya! Kwa sababu amesikia sauti ya Bwana. Yaani watoto wako tumboni. Huyu Yohana kasikia sauti ya Bwana wake. Haleluya! Kupitia sauti ya nani? Ya Mariamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto anajazwa Roho Mtakatifu tangia akiwa wapi? Tumboni. Na ndio maana watoto darasa la sifuri nao darasa shule ya Sabato kuna darasa la sifuri lipo. Na mama itakuwa uwe mwaminifu kuwahi kumleta mtoto wa darasa la sifuri kwenye darasa lake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niwaulize wazazi, mgeuke wote mniangalie wazazi wangu na watoto wenu, mniangalie. Tengenezeni ule mduara uliokuwa hivi sasa uwe hivi. Yaani asante. Maana nimeona niwaulize maswali machache. Sisi tunaenda kuwaweka wakfu hawa watoto na ninyi mnaenda kuwatoa kwa Bwana wawe zawadi ili Bwana awabariki. Haleluya. Je, mko tayari kuwalea watoto hawa katika misingi bora ya imani na neno la Mungu na maadili mema? Mko tayari? Bwana asifiwe sana. Mko tayari kuwapatia lishe sahihi, lishe bora, wapate malezi mema, wakulie afya nzuri katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu? Mko tayari kuwasomesha na kuwapatia elimu nzuri ili wawe raia wema wa taifa hili na raia wema wa ufalme wa mbinguni? Asante. Washiriki, mko tayari kuungana na wazazi hawa katika kuwalea hawa watoto wawe watoto wazuri katika misingi bora ya imani katika kanisa la Mungu? Wanaosema hivyo nyosha mkono huko washiriki. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Basi tunaenda kutimiza hii hatua inayosema hivi: akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa hiyo sisi huku mbele tutawakilisha kanisa, na kila mzee, kila mchungaji atachukua mtoto, atafanya kama Yesu. Watoto hawabatizwi kwa sababu mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao, hawana dhambi, ila wanabarikiwa na kuwekwa wakfu kwa Bwana. Ili na kanisa muandalie vyeti. Kila mtoto anatakiwa awe na nini? Cheti cha siku ya ubarikio. Na serikali inatambua hilo, hata serikali ya nchi yetu inathamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vyeti ni muhimu sana, na pia tutakapomaliza hili mnaruhusiwa kutoa sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Basi mimi nipewe mtoto mmoja, mniletee mzee wangu. Kila mchungaji na mzee chukua mtoto.
Haya, tunaenda kupiga magoti huku mbele na huku kanisani ninyi mtaendelea kuinamisha nyuso zenu kwa heshima mbele za Baba. Kila mtu aulize jina la mtoto aliyemshika. Na tukishamaliza tutaendelea kuwabariki hawa ambao hawajashikwa na wazee. Hakikisha kila mtoto ameshikwa na mchungaji au mzee. Naenda kupiga magoti. Haleluya! Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbingu na nchi. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuleta kwako mavuno ya ndoa zote. Ni watoto ambao umetupatia. Hivyo Mungu wetu, kwa sababu hii ni zawadi iliyotoka kwako, tunairudisha kwako vile vile, ili Mungu upate kuwabariki. Mungu wetu, tunaomba hata katika hali yao ya uchanga waweze kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu, waweze kuhisi uwepo wa malaika watakatifu. Walinde dhidi ya pepo wabaya wenye nia mbaya na ovu juu ya watoto. Mungu wangu, ulimwengu wa leo umekuwa ni wa hatari. Tunakusihi e Mfalme wa mbinguni, wazungushie ugo wa moto wanapotembea, kwa sababu bado hawana akili nzuri. Walinde dhidi ya hatari zinazowazunguka, walinde dhidi ya mashimo. Malaika wateule washirikiane nasi katika kazi hii. Wazazi wanapojitahidi kuwalea, Mungu wangu, wapate malezi ya mbinguni yaliyo sahihi. Wanapokaribia mashimo, walinde, waokoe wanapoingia katika mazingira hatarishi. Baba wa mbinguni, katika ulimwengu huu wa leo, ulimwengu ni hatari sana kwa watoto, lakini kwa uwepo wako Baba tunajua watoto watakuwa salama. Mungu wangu, watu wa dunia wanaweka watoto matambiko ili kuwazindika na kuwalinda. Sisi tunawaleta kwako ili wewe uwalinde, uwalinde dhidi ya magonjwa. Miili yao bado haina kinga, uwaondolee magonjwa mbalimbali, uwapatie ulinzi na kinga madhubuti. Wazazi wanapojitahidi kuwawezesha waishi maisha ya afya na furaha, Mungu wangu wa mbinguni, tunakusihi weka kinga ya mbinguni, walinde dhidi ya magonjwa ya utotoni, dhidi ya madegedege ya malaria, dhidi ya magonjwa mbalimbali mengineyo. Baba, tunakusihi pia Mungu wetu, waweze kupata malezi mema ya kiroho, wapate kukulia wokovu. Wanaponyonya maziwa ya mama, wapatie maziwa ya kiroho yanayostahili akili zao. Wanapohudhuria katika madarasa ya watoto, Mungu wangu jihudhurishe kati yao, jidhihirishe kati yao Baba, wajaze Roho Mtakatifu. Lakini anza kwa kuwajaza na wazazi, ili wazazi wapate hekima ya kuwalea vizuri kwa namna iliyo sahihi, wapate afya nzuri wanapoenda mashuleni, uwalinde, uwaongoze, wanaporudi warudi salama mikononi mwako Baba. Tunakusihi, linda hili kanisa la watoto. Mungu wangu mwema, sisi watumishi wako kwa niaba ya Kristo Bwana wetu tunaweka mikono yetu juu yao, ili Baba, ishara ya kuwabariki. Wabariki Mungu wangu na kuwajaza Roho wako Mtakatifu, wakuwe katika hekima na kimo, wakukupendeza wewe Mungu na wanadamu. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Hakikisha mtoto wako amekamatwa na mchungaji amembeba na kumbariki.
Naomba Mashemasi, mchukue chombo mlete hapa, wazazi wanataka watoe shukrani zao kwa Bwana kwa kuwapatia watoto wazuri na wenye afya namna hii. Leta chombo, mtu wa Mungu. Mzazi.